Okay, mambo vipi mtu wetu wa Jamjicho TV? So story ambayo niko nayo ni kuhusiana na listi ambayo imeweza kupostiwa na msanii Diamond Platnumz, ambayo kwa sasa iliweza kuonyesha listi ya wasanii ambao kazi zao zinafanya vizuri hususan katika mtandao wa YouTube. So msanii namba 10 ambaye amechukua nafasi hiyo imekwenda kwa msanii Mario ambaye ana wafuatiliaji takriban 1,700,000. Hiyo ni ndani tu ya mwezi mmoja uliopita ambapo Mario ameonyesha kufanya vizuri akiwa anachukua nafasi ya 10. Vile vile tutafahamu kwamba Mario ni mmoja wa wasanii wa Bongo Flava ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri sana na ngoma zake nyingi zimekuwepo zikipendwa hususan na wadada vile vile pamoja pia na watu wa jinsia zote, lakini wadada wamekuwa ni mmoja wanaompenda sana msanii Mario. Kwa hiyo amechukua nafasi ya 10 kwa kuwa na wafuatiliaji 1,700,000. Hiyo ni listi ambayo naitoa ni ndani ya mwezi mmoja. Nafasi ya 9 inakwenda tena kwa mwanamuziki mwingine, namzungumzia ni mwana kutokea pale pale WCB ambaye alitambulishwa naye pia akaje vizuri. Hapa tunamzungumzia Lavalava. Lavalava na wafuatiliaji takribani 3,500,000. Hiyo ni ndani tu ya mwezi mmoja. Kwa hiyo Lavalava according kwa listi zilizotoka hivi karibuni za YouTube zimeonyesha kwamba Lavalava anachukua nafasi ya 9, huku nafasi ya 8 ikienda kwa kijana ambaye tunafahamu hapo mwanzo alikuwepo yuko na wenzake pale ya Moto Band, namzungumzia Aslay ambaye yeye anachukua nafasi ya 8 akiwa na wafuatiliaji takriban 3,500,000. Hao ni wafuatiliaji ambao tu wamemfuatilia ndani ya mwezi mmoja. Aslay pia ni moja ya wasanii mzuri sana ambaye anafanya vizuri pia katika gemu ya muziki wa Bongo Flava, japokuwa hapo mwanzo kuna tetesi zilizuka kwamba oh, Aslay wanataka wamkompare na Diamond Platnumz, lakini watu wakaja kuongea kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Huku nafasi ya 7 ikiwa inakwenda kwake msanii Juma Jux ambaye tumeona pia mwaka jana mwishoni mwishoni aliweza pia kutoa albamu yake ambayo iliweza pia kufanya vizuri, na hata mwaka pia ameweza kurelease ngoma ambazo zinakwenda vizuri, ambaye yeye ana wafuatiliaji takribani 4,900,000. Kama unafahamu Juma Jux ni moja ya vichwa ambavyo vinafanya muziki wa R&B kibongo bongo, so ni moja ya msanii ambaye mzuri sana na anafanya vizuri. Tumeona ameweza kusema kwamba amezidi kupata wafuatiliaji wengi zaidi katika mitandao ya iTunes, huko Audiomack ni moja ya platforms ambazo pia zinamuingizia mkwanja mkubwa sana Juma Jux. Kwa hiyo Juma Jux according kwa list hiyo ya YouTube kwa Tanzania anachukua nafasi ya 7 akiwa na wafuatiliaji takribani 4,900,000, huku nafasi ya 6 ikienda kwa msanii mchanga sana wa kike ambaye ametoka hivi karibuni na ameonyesha kuweza kuwakimbiza wasanii wenzake wa kike ambao wapo kwenye gemu muda mrefu. Hapa namzungumzia pia kichwa chingine kutoka WCB. Huyu si mwingine, tunamzungumzia Zuchu. Zuchu ana wafuatiliaji takribani 7,600,000. Hiyo ni ndani ya mwezi mmoja tu, kwamba ni watu ambao wameweza kumfuatilia ni watu 7,600,000 tu, na ukiangalia toka atambulishwe ni takribani mwezi hivi umeanza kutimia, lakini ameonyesha kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia hata katika hiyo list, wakati tunaendelea tutaenda kuangalia, je, kuna mwanamke gani mwingine ambaye yupo chini huko, labda atakuwa amepindua meza. So stay with us, niendelee kukupa hii list yangu. Nafasi ya 5 inakwenda kwake msanii naye kutokea pale pale WCB ambaye anafanya vizuri sana, ni bonge moja la msanii hatari ambaye watu wengi sana wamekuwepo wakimkubali. Tunakumbuka kwamba Mbosso ni moja ya msanii ambaye alikuwepo pamoja na Aslay ya Moto Band, lakini kundi lilivyovunjika watu waliona kwamba Aslay ame take over na wengine wakisema kwamba huenda Aslay ndiye aliyekuwa akiwabeba wenzake, lakini Mbosso hivi karibuni, miaka hivi karibuni, amekuja kupindua meza na ameonekana kwamba saizi Aslay anasubiri kwa Mbosso. Hivi ninavyokuambia ni kwamba ndani ya mwezi mmoja amepata wafuatiliaji 8,800,000 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo Mbosso ni mmoja wa wasanii ambao wametajwa na YouTube kwa nchi ya Tanzania kwamba wanaofanya vizuri, akiwa anachukua nafasi ya 5. Vile vile nafasi ya 4 inaenda kushikiliwa na mkongwe King Kiba ambaye yeye amepata wafuatiliaji takriban 14,600,000 ni ndani ya mwezi mmoja. Tuna kama pia utakumbuka kwamba King Kiba hivi karibuni kuna ngoma kali aliweza kufanya na mwanadada ambaye aliwahi pia kuwa video vixen katika nyimbo ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia si mwingine huyu tunamuita Hamisa Mobetto. Na pia tuliona baada ya ngoma hiyo kutoka kuna maneno kadhaa yaliweza kutoka, watu wakajaribu kuongea na kuaje tena Mobetto anaenda kufanya ngoma na King Kiba, wakati tunajua kwamba pia alishawahi kuwa video queen katika ngoma ya Diamond Platnumz. Lakini huku na kule, baada ya Diamond Platnumz kuweza kuhojiwa akapiga story mbili tatu, akasema kwamba Kabla hajaenda kufanya hiyo shooting, namzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto, aliweza kuomba ruhusa kutoka kwa Diamond Platnumz. Vile vile tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amezaa mtoto mmoja na huyo mwanadada wetu hapo namzungumzia hapa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Alikiba anachukua nafasi ya nne kwa kuwa na wafuatiliaji takriban milioni 14 na laki sita, huku nafasi ya tatu ikienda kushikiliwa na kijana Tembo, mwenyewe anapenda kujiita hivyo. Hapa namzungumzia Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize saizi naye ameanzisha lebo yake ambayo kwa hivi sasa imekuwepo inafanya vizuri. Hii ni Konde Worldwide au unaweza ukaita Konde Gang, au sio? Akiwa na wafuatiliaji takriban milioni 16 na laki tatu. Ni moja ya msanii ambaye naye pia mwanzoni tunafahamu alikuwa WCB, lakini ameondoka sasa hizi anafanya kazi zake na ameonekana kukubalika sana, ame take over. Kuna ngoma yake moja ya Bedroom ambayo ni moja ya ngoma ambayo ameimba Kiingereza tu, lakini imetokea kuwavutia Watanzania wengi sana, watu huku wengine wakijaribu kumzungumzia, huenda pia ni yule mwanadada ambaye amemshirikisha mle ndani kama video vixen. Hapa namzungumzia Nicole Joberi ambaye ndio mwanadada video vixen, na pia watu wanasema amechangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuipaisha hiyo ngoma. Hata Harmonize mwenyewe kuna post aliwahi kuposti akajaribu pia kumzungumzia akisema kwamba video vixen wake huyo mwanadada huyo ndio amepelekea pia ngoma yake ikawa kubwa. So Harmonize anachukua nafasi ya tatu akiwa na wafuatiliaji takribani milioni 16 na laki tatu, huku nafasi ya pili ikiwepo inakwenda kuchukuliwa na kijana pia mwingine naye kutokea pale pale WCB. Hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy ambaye ana wafuatiliaji milioni 17 na laki nane. Utaona kwamba Rayvanny ameweza kumkimbiza Harmonize. So Rayvanny ni moja ya msanii ambaye toka ametoka anafanya vizuri sana. Hivi karibuni pia ameachia ngoma yake pia ambayo inakwenda vizuri, imeendelea kubamba. Kwa hiyo Rayvanny ndani ya mwezi mmoja naye amepata wafuatiliaji takribani milioni 17 na laki nane. Kwa hiyo hapo utaona kuna gepu fulani ambalo ameweza kumwacha mpinzani wake, ambao utaona mpinzani wake mkubwa hapo ni Harmonize ambaye amempiga gap takriban la wafuatiliaji milioni 1.5. Namba moja, je, una guess nani ambaye atachukua hisia uso mwingine ambaye anaenda kuchukua nafasi ya kwanza? Hapa tunamzungumzia mwenyewe mwenye kiwanda chake cha muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni Diamond Platnumz. Jamaa ameweza kuacha wenzake katika gepu kubwa sana. Utaona hapo ukiangalia Rayvanny tumeona amechukua nafasi ya kumi na amechukua nafasi ya pili akiwepo na wafuatiliaji milioni 17, lakini Diamond Platnumz ndo amechukua nafasi ya kwanza na ameweza kumtaja hivyo YouTube kwamba Diamond Platnumz ameendelea kushikilia nafasi ya kwanza akiwa na wafuatiliaji milioni 40 na laki tatu. Hii ni ndani tu ya mwezi mmoja, yani watu waliomfuatilia ni milioni 40 na laki tatu within a month. So utaona kwamba hata kwa mtu ambaye wanajaribu kumshindanisha naye, namzungumzia Alikiba ambaye yeye amechukua nafasi ya nne akiwepo na wafuatiliaji milioni 14 na laki sita, utaona amepigwa gepu kubwa sana. Kwa hiyo utaona kwamba ni kama vile Diamond Platnumz kwa sasa hivi Tanzania tunaweza tukasema kwamba amekosa mpinzani. Vile vile mwisho wa siku aliweza kuitoa hiyo posti mwenye Diamond Platnumz, na kuna maneno ambayo aliweza kuyaongea namnukuu, akasema kwamba congrats official Zuchu, it's not easy for an upcoming artist to be on that position within 3 months. Pia kuitafsiri kwa Kiswahili akimaanisha kwamba anafarijika kuona hata kwenye michuano migumu wanawake wanapata mwakilishi. Shukrani nyingi ziwafikie mashabiki na watu waliokupokea, lakini za kipekee ziwafikie wanawake wote, maana nguvu ya umoja wenu imeonekana kwenye hii. Basi hapo ndo mwisho wa kumnukuu Diamond Platnumz, au ni maneno ambayo aliweza kuyaongea. Vile vile kuna mtu akiwepo amecomment akisema kwamba sema umewapiga sana gap wenzako, then Diamond Platnumz akaweza kujibu akisema labda kwa sababu sijatoa hata wimbo mmoja mwezi jana, ni mwezi huo huo ambao amepata wafuatiliaji wengi, alafu anasema kwamba huenda pia amepata hao tu labda wafuatiliaji kama nilivyokuambia hao milioni 40 na laki tatu ni kwa sababu tu hajatoa nyimbo yote. So huenda kwamba labda angetoa ngoma nyingine kali au ngoma yoyote basi angepata wafuatiliaji wengi zaidi. Kwa mpaka dakika hii Diamond Platnumz anaendelea kubakia kileleni akiwa yeye ndo msanii pekee mwenye wafuatiliaji wengi sana katika mtandao wa YouTube. So all in all, tu ninacho kuambia ni kwamba mtazamaji wetu hapo, stay with us kwa taarifa za habari za matukio tofauti tofauti. Tunakuwa tunakuletea update za kila kitu kinachotokea ndani ya Bongo na nje ya Bongo, au sio? Stay with us.